Metabolic infertility ni ile hali mwanamke na mwanaume kufungwa uzazi na vyakula anavyokula kila siku na mtindo wake wa maisha au magonjwa yaliyoko ndani ya mwili wake anayoyajua au asiyoyajua. Kwa kumbe unaweza ukawa na magonjwa ambayo wewe huyajui au unayajua. Yale magonjwa ndio yanakufunga uzazi. Lakini inaweza kuwa hauna magonjwa yale, lakini namna mwili unavyohangaika kutumia kile chakula ulichokiweka, labda umekula wali na juisi ya embe, mwili unavyohangaika namna ya kukiratibu kile chakula kitumike mwilini, hicho kitendo kinaathiri homoni zako za upevushaji wa mayai. Kwa hiyo hali tunaita metabolic infertility. Unaweza ukawa unakula keki, unaweza ukawa unakula chipsi, unakula kuku aliyekaangwa, sawa ni mtamu, lakini anaathiri mayai namna yanavyokoma mwilini. Kwa hiyo hali tunaita metabolic infertility. Sisi kwetu tunawasaidia wanawake wote ambao wanajitafsiri labda yaweza kuwa na mimi ninaangukia kwenye kundi hili daktari analosema la metabolic infertility. Na nimeshangazwa sana na matokeo makubwa ya wanawake wengi mara tu baada ya kufuata programu yangu ya hiki kitabu cha sayansi ya mapishi. Wengi huja na ushuhuda mzito, wamebeba ujauzito. Kwa hiyo kitu kikubwa ndicho ambacho hicho hufanya.